Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CarryMastory, Sallam SK pamoja na Mwijaku vile vile Harmonize. CarryMastory bana ameandika ujumbe kwa huzuni na kwa kusikitika sana, na yote hii ni baada ya kile ambacho amekiandika Mwijaku. Nadhani kapteni siku ya jana anaweza kuwasogezea jibu la Mwijaku alipomwambia Sallam SK ni kwa nini umemjibu huyu Harmonize? Kwa nini umemjibu Harmonize? Kwa sababu Harmonize atakiwa ajibiwe. Yaani ukimjibu unampa kiki. Sallam SK yeye, kwa nini usingetuuliza sisi? Umeona? Ni baada ya Harmonize kutoa wimbo, ule wimbo wake akawa amemtaja kwamba nimetoboa mbele ya Kipala na Sadara wa Tandale, lakini Sallam SK akaja akamjibu, amevunja, akamjibu kwa kusema kwamba kwa hiyo umevunja record label, umetengeneza kundi, kwa sababu mwanzoni alikuwa na record label Asiba. Kwenye ule wimbo ameimba kwamba Asiba ni kundi la mtu mbili, kundi la watu wawili sasa hivi ni yeye pamoja na Ibra. Sallam SK baada ya kumjibu vile, nadhani pia Harmonize imeweza kuyasogezea leo kwa mjibu tena kwa kumwambia kama nikiukamata, amepost video kama mtu kana pasha, alafu akasema nikiukamata, alafu akacheka. Sasa CarryMastory hicho kitu kimemuuma sana kwa sababu zamani Mwijaku, CarryMastory, H Baba wote walikuwa kwa Harmonize, lakini sasa hivi wawili wote hawa H Baba pamoja na Mwijaku wameshajitoa na kila mtu yuko kwa Mwambino kama anavyomuitaga au Diamond Platnumz. Sasa ujumbe ambao kwa maandiko Mwijaku ulikuwa unasema kwamba Sallam SK hukupaswa kumjibu marehemu, umeshatoa promo. Uwe unatuuliza sisi Mwarabu wa Morogoro, uwe unatuuliza sisi. Haikutakiwa kumjibu, ungetuuliza kwanza sisi. Umeshampa promo. Kwa nini unampa promo ya nini? Kwa Mwijaku anachukia sana kile kitendo ambacho Sallam SK kakifanya kumjibu Harmonize kwamba umempa kiki ya nini? Sasa ungetuuliza sisi kwanza. Sasa CarryMastory akapata hiyo issue, akaja hapa akasema kwamba sasa hivi nimeamini Mwijaku hatanii na anamchukia Harmonize kwa 100%. Konde Gang huu mwaka tu unaumaliza vibaya. Konde Gang huu mwaka anaumaliza vibaya, yani Konde Gang Record Label kiujumla pamoja na Harmonize huu mwaka anaumaliza vibaya sana, kwa sababu watu wote wa karibu wamemkataa, na sasa hivi ndo ameamini kwamba Mwijaku anamchukia Harmonize baada ya kuandika ujumbe. CarryMastory inaonekana anajisikia vibaya sana, japokuwa yeye ashasema kwamba licha ya kuwa machawa wote wamekimbia kutoka kwa Harmonize, lakini yeye hawezi kumkimbia Harmonize na ataendelea kuwa naye, atabaki naye bega kwa bega, watapambana mwanzo mwisho na hawezi kumwacha. Baada ya kusema hivyo CarryMastory, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba sasa hapo huoni kama kuna tofauti ya mwanaume kazini na mwanaume nyumbani? Makonde mtu wa kazi. Huyo Mwijaku sijui Mwajuma si nani, yeye aendelee tu kuchochea maharage huko kwenye nyumba ya mwanamke ili yakiiva hakuna nazi na kuingia kwenye maharage. Kimya mpya huyo, huyo ni kima mpya, atusumbue sisi. Wanasema kwamba watu wenye vichwa vya mviringo wanakuwaga na matatizo sana. Mwijaku ana matatizo sana. Wanasema kwamba oya CarryMastory, Mwijaku kakosa ugali wake lazima amaindi, ila Konde ni mnyama anaupiga mwingi na anajua sana. Acha waongee tu, lakini ukweli ni kwamba Konde Boy hashushwi na maneno yao, yuko kamili gado na amesimama kama mlima Sayuni. Anasema huyu Mwijaku ni choko, ni umbwa. Lakini Harmonize asipotoshwe na maneno yao. Don't mind them, usichukulie kwa hasira, ni kawaida ya watu ambao hawana kazi mtaani. Sasa msanii wetu namba 1 East Africa na kipenzi cha Watanzania Konde Boy Mjeshi lazima azungumziwe ili mpate kwenda chooni, maana hata Diamond anahanya kila siku kumshusha lakini hawezi. Yaani anapambana kumshusha lakini hawezi. Kwa sababu huyo Mwijaku hajielewi kwanza, yupo kwenye media, hatakiwi kugombana na mwanamuziki kwa sababu unampa hasira, kesho afungue redio yake, na naamini itakuwa redio number 1 TZ na nje ya Tanzania. Kwamba lakini Harmonize ashakutuambia kwamba Konde FM na Konde TV zimekamilika 100%. Kipindi hicho alikwenda kwenye tour yake ya USA.
Sasa sijajua iliishia wapi, labda serikali haikumpa vibali, sijaelewa. Lakini alisema kwamba ameshakamilisha 100%. Basi tukasema kwamba ni good news kwa sababu inaonekana wasanii sasa hivi kidogo wanaamka, wanaanza kuinvest kwenye vitu vikubwa, vitu kama media hivyo, lakini mpaka leo hii hatuja kuisikia wala frequency zake hatuzijui. Nasema atakuwa mwanga huyu kakutana na Wakimakonde wa Kigoma akagonga mwamba, ndo kisa marehemu. Kwa nini yeye ni marehemu mtarajiwa? Pia sijui kwa nini hakusafiri na ndege ya Bukoba ili afe. Yaani mwamba simkubali kabisa mimi Mwijaku, namchukia kifupi. Kwa kwamba kumuuliza vibaya sababu ya mtu mmoja, yeye ni nani? Mungu au yeye ndo alimfikisha hapo? Marehemu ni yeye atakaye anayetaka pesa za wanaume wenzake kwa nguvu. Wanasema kama sasa, kama mwenzie ni marehemu, yeye ana mkataba na Mungu, asijifanye ameshafika, ila haya maisha poa tu. Wanasema kama hatakuwa na chanzo cha mapato cha kueleweka hapo mjini, hapo jijini kwenu, atamchukulia kila mtu pesa za bure ziliondoka na mkwele. Nani sasa jamani? Huyu anasema kwamba ipo siku utafanya tafiti na utagundua shida ni fiesta. Niamini mimi, tunatumia akili ya moyo. Wanasema alafu ile ngoma ya Kontawa remix inakimbiza, msisahau kwenda kuicheki. Nadhani hata Kontawa anafurahia na roho yake kwa kuwa hata OG haikukimbia kiasi hichi, ila alipoingia Jeshi ngoma inakimbia ni baraa. Wanasema sasa Mwijaku akimchukia Konde na anamwasili nini wakati ni chawa tu, muombaomba hela kwa watu, eti anamaliza vibaya mwaka huu, wakati mwenzenu ndio anaomaliza vizuri kwa kusafisha takataka zote, wale wote machoko machawa anawapiga chini, anaendelea kupambana na watu ambao ni real kwake. Anasema Harmonize ni dude kubwa, usipomzungumzia basi umechelewa kuja mjini. Cheki wanaume wenye mikia wanavyochanganyikiwa Konde akikoa tu kidogo, wakiamua kuimba si mtakatwa kichwa kabisa. Yaani huyu mwamba hakamatiki. Wasema always mti wenye matunda hupigwa mawe, na pia ana kitu amekibeba, ndio maana wanamwandama Harmonize. Waandishi wa habari kwa sasa wamepaki kila kukicha ni Harmonize, Harmonize, Harmonize. Kifupi huyu ni jeshi. Kila anapochukua kwamba kila anapochukia ndio anazidi kumwongezea baraka, kwani Mungu sio wao peke yao. Harmonize ye, piga kazi mzee baba. Sasa yeye Mwijaku ni nani hadi amwongelee Harmonize vibaya na amshushe? Sisi kazi yetu ni kuenjoy mziki kutoka kwa Konde Boy. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi tutano, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote kwa wakati.